Tutengeneze uvuvi na turekebishe uchumi Kenya, tufukuze umaskini. Ni kweli ama si kweli?
On the shores of Lake Victoria, President William Ruto, while addressing residents of Migori County, pushed back on his critics as he floated his development agenda for the Nyanza region.
Tukomeshe ukabila, tukomeshe chuki na tukomeshe migawanyiko. Kenya iungane na tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Kwa vyovyote liwe liwalo, tunataka Kenya moja. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaeleze wale tunashindana na wao, sijui wanafanya kazi gani. Saa wakati huu sio wakati wa siasa duni ya ukabila na chuki na migawanyiko.
According to the head of state, opposition leaders are hell-bent on dragging his administration into politics of hate, division and tribalism.
Nyanza hoye! Kenya hoye! Munasema tuendelee na maendeleo.
Ruto took a swipe at opposition leaders advancing calls of Ruto Must Go, saying they have no agenda away from empty slogans.
Mimi nataka niulize wale watu wa must go. Mimi nataka niwaambie, kabla hamjasema Ruto must go, pangeni sera ya wananchi. Wananchi wanataka kujua sisi tumepanga kutengeneza barabara, nyinyi mmepanga nini?
At the core of his pact with ODM leader Raila Odinga, the president says the goal was to deal with divisive politics of hate and tribes, and their partnership is here to stay.
Mimi nilikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baba, tukasema ya kwamba hii siasa ambayo imegawanya Kenya miaka nyingi tunataka tuikomeshe.
Wakati ulishikana na baba, tulisema hiyo ndio mwendo na sisi tunakusupport na tutakuwa na wewe.
Accompanying the president were leaders drawn from the Nyanza region who hailed the various development projects he has launched in the region.
Lakini sisi tunakuhakikishia vile tuko hapa Migori na vile wewe unapenda mambo ya maendeleo, tuko na wewe leo, tuko na wewe kesho, liwe liwalo mpaka 2032.
Unaona vile rais anafanya kazi, akiendelea hivi na ile urafiki ya baba 2027 itakuwaje? Sema kwa sauti, itakuwaje?
Among other projects, Ruto flagged off 1.9 billion Migori Last Mile Connectivity Project in Awendo constituency under the Rural Electrification and Renewable Energy Corporation, which will connect 25,000 households by December 2025. Timothy Simwa, K24TV.